Meza ambapo utapata nafasi ya kutupigia simu na ukatuambia umbea gani ambao unaendelea katika mtaa wako. Lakini pia msikilizaji, tunaombea wa mtaa ambapo leo kwenye ombea wa mtaa tuna Jacqueline Wolper.
Aha. Aha.
Na kama ambavyo tulikuambia leo tuko na KIVURANDE Junior.
Ndani ya studio.
Sonara.
Yes.
Sonara wa maneno.
Tuko naye. Kuna mengi ambayo alikuwa anasemekana semekana. Kwa hiyo leo tumempata.
Mhm.
Tukaona sio mbaya, maana alikuwa anatuzungusha sana.
Ndio.
Hatimaye tumeweza kupata time yake.
Mhm.
Ehe, ameweza kutupa time yake na sisi tukasema basi asante sana KIVURANDE kwa kutupa time yako ambayo ni dakika chache tu, lakini tunazishukuru sana.
Ndio.
Lakini kumbuka baadaye utaweza kupiga simu, namba ni 0683925925. Hiyo ndio namba ambayo msikilizaji unatakiwa kutupigia simu na ukatuambia umbea gani hasa ambao unaendelea katika mtaa wako. Lakini vile vile tucheki WhatsApp kupitia 0683925925.
Mhm.
Hiyo ni namba ya WhatsApp. Kumbuka pia tunapatikana dunia mzima kupitia www.mjinifm.tz, lakini tunapatikana pia Tanzania kupitia 92.5.
Ndio.
Hii hapa popote pale, Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Morogoro, kote tunapatikana kupitia 92.5. Na sasa hivi msikilizaji, tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Mjini FM. Nenda pale YouTube, subscribe, alafu baada hapo tuangalie tuko live kabisa. Tuko na KIVURANDE kama ambavyo nimekuambia.
Ndio.
Ukizungumzia watu ambao wananogesha ukata kila kitu, basi KIVURANDE.
Utamtaja.
Mambo vipi KIVURANDE?
Mambo fresh.
Mzima?
Mungu anasaidia.
Karibia mic kidogo, sogelea sogelea mic kidogo.
Sauti iko mbali, watu wasikie.
Mi sio mtu wa singeli, sio mtu wa nani wa nini.
Tena.
Kwani mimi nimesema singeli?
Sio mtu wa
Ndio anaanza mambo yake
mimi
Ah, okay.
hapo.
sio mtu wa hip hop.
Mm.
Mimi ni mtu wa sauti zangu za kubembeleza. Sasa
Wacha.
Sauti za mahaba eh?
sauti za mahaba.
Aha.
Tena.
Sauti za madada
Sauti za kipwani. Sasa ukisema nipayuke na kwa siwezi kidogo na kwa kidogo najikaza.
Jamani, basi leo tufanyie tu sie kidogo ya sauti.
na wasikilizaji wakusikie.
Mashallah.
Wasikilizaji wetu kwa wanaotusikiliza, say feed the street.
Mhm. Wakusikie barabara.
Leo wanajua kabisa ndani ya nyumba tuko na KIVURANDE Junior, Sonara wa maneno, mkali wa vibao kata. Mimi namuita rais wa vibao kata.
Hatari.
Au nimekosea KIVURANDE?
Aha, hujakosea.
Yaani vyote, mfalme wa wafalme, raisi, Sonara,
Vyote. Mfalme. Hatari.
Ndio.
Ehe, mwenye mtu na maneno yake.
Ah, okay.
mtu mwenye maneno yangu, kila kitu.
Mtu na nahari zake. Namba yake imetoka.
Ndio.
Moja tu namba yake.
Hata kinyingi, namba moja tu ya kwake.
Haya jamani, ehe.
KIVURANDE, mi nataka tu hii ya Sonara, hii imekaa vipi?
Mhm.
Yaani Sonara, Sonara. Pale kwenye Sonara kuna silver afu kuna dhahabu.
Yes.
Mm.
Kwa hapa wewe tunakaa kwenye silver ama tunakaa kwenye dhahabu?
Nakaa kwenye vyote kwa sababu Sonara nachonga vyote. Silver na dhahabu.
Tena hatari.
Kwa vyote wewe unaua, vyote unamaliza.
Ah, hapo nimekupata.
Si ndio maana Sonara?
Aha.
Huyo ndo
Ah,
Diamond.
mwenyewe.
kuna Sonara mwingine anasema mimi ni dhahabu tu peke yake.
Hapana, hakuna hilo duka la namna hiyo.
Huyo ukiona dini huyo anachagua, basi huyo hawezi mambo yote.
Ah, wapo shehe.
Kwa hiyo huyu Sonara huyu yuko full package.
Hawezi kufanya kitu.
Package.
Ah, okay.
Eh.
Hapo nimeelewa.
Okay.
Kwa hiyo mwenyewe au watu ndio walikupa hiyo?
Najipaje mwenyewe Sonara bana? Wakati watu ndio wamenipa hilo jina wakasema wewe ni Sonara kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kuleta maneno Tanzania.
Watu. Ndio.
Mm.
Tanzania.
Nipe maneno matatu tu ambayo sasa hivi watu wanatumia sana.
Mengi sana.
Matatu tu.
Mengi mno.
Mimi nataka matatu.
Sina shida, si unajua ni mengi eh?
Nitajie matatu.
Ndio tupe basi kwa wasikilizaji wa 92.5.
Wanatumia mengi sana.
Wafurahi.
Wanataka kukusikia hayo maneno. Basi maana kwamba japo
Kuna
Matatu tu basi.
mata.
maneno ya udangaji,
Ah, dangaji.
Aha.
kuna watoto wa mjini,
Mtoto wa mjini.
Mhm.
kuna yani ni mengi.
La mwisho, la mwisho, la mwisho.
Dangaji.
Mengi sana.
Ah, umeambiwa matatu.
Dangaji. Ah, dangaji. Yes, pale dangaji nalo pambe. Mtoto wa mjini nalo pambe.
Watoto wa mjini.
Ndio.
Aha, bado moja.
Aha.
Unajiita mtoto wa mjini, una umiliki mume wa mtu sijui.
Yes.
Tena. Hatari bibi.
Kama
Bado
Watoto wa mjini
nilivyokuambia msikilizaji, tuko
Bado mangania moja tu.
na miroga.
moja, tunataka tusikie hilo moja.
moja moja, acha moja basi.
Ah, tumwache.
Basi inatosha, inatosha.
Basi.
Tumpumzishe.
Inaacha.
Basi tunaacha.
Kwa KIVURANDE, niambie kwanza safari yako kwa kifupi tu. Maana najua wewe ni mtoto wa Tanga kwetu kule.
Yes.
Mhm.
Na wewe ni Mtanga?
Niambie. Ah, jamani.
Pwani moja hiyo.
Tanga sehemu gani?
Mtoto wa pwani mie
Okay, sawa.
Pwani moja.
jamani.
Wajarea waondoka kesho.
Niambie, kutoka Tanga mpaka Dar hapa ilikuwaje? Nani alikuvuta hapa? Mwenyewe tukasema ngoja nikatafute maisha Dar na nini ama ilikuwaje?
Hapana. Kuna watu wengi ambao wamesababisha hivi mpaka kufika hapa. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu. Lakini pili, kuna watu ambao wamesababisha, ambao wamegundua kipaji changu na wakasema kwamba usikae hapa, nenda Dar es Salaam Kuna sehemu nenda kafikie, utafanikisha kipaji chako.
Mhm.
Wapo na washukuru sana, lakini nafikiri mtakuwa mnamjua pia, ni mtangazaji mwenzenu anaitwa Bibi Leila Toti. Yeye alikuwa yuko Tanga pale Mwambao,
Mm.
sijui tumeelewana.
Ndio.
Ndio.
Lakini pia kuna mshikaji mmoja anaitwa Alibawa, yeye alichangia nauli. Sikumbuki nani, sisahau fadhila.
Ndio maisha
Alikusapoti.
Mwaka gani alikuwa?
Alinisa I think in mwaka 2000 kama na 10 hivi.
Ah, okay, muda kidogo.
Mimi nimezeeka Dar es Salaam sasa hivi, nishakuwa
Ehe.
Kwa miaka 13 sasa hivi.
Mzaramu. Niko Dar es Salaam. Umeona?
Ushakuwa Mzaramu sasa.
Lakini pia katika watu wengine ambao walinipa support siwezi kumsahau mume wa Riyama, dadangu kipenzi,
Ndio.
Mm.
na Riyama wenyewe pia,
Yule kaka anaitwa nani
Rio Masterio.
Rio Masterio.
vile? Mhm.
Namshukuru sana, ni katika watu ambao walinipa moyo wakanipigania, kwa sababu nilikuwa naogopa ujue
Mm.
Mm.
kuimba. Akaniambia hapana, wewe unajua na unaweza, imba, usiogope, kwa sababu ilikuwa ni Tanga hiyo.
Mm. Mm. Okay.
Mm.
Nimeenda kufanya show kwa mara ya kwanza, watu kama sijui bado sijatoa nyimbo vile, watu hawanielewi, watu wanachukulia poa poa, sio alafu nyumbani wana mtu wao akubaliki kwao, ikawa washatengeneza matabaka, unajua Kuna mtu wao ambaye wenyewe ndo wamempangia kwamba ndo wanamkubali, ndo mkali wao.
Na nyumbani tena kama unaojua mia kubaliki.
Mm.
Ndio.
So lakini nashukuru Riyama na mumewe wakanipa moyo tena mkubwa sana, wakasema wewe acha kuinga, hapa ni nyumbani, hebu uonyeshe kwamba unaweza. Basi toka siku hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, pale pale
Pambana.
Mm.
niliwaonyesha watu kwamba najua, na wale wale ambao walikuwa hawanitaki waligeuka tena kwa wanataka mimi, yule wako tena hawamtaki tena.
Wakakukubali.
Ah, okay.
Yes.
Na dunia ndivyo ilivyo, waga inageuka huku inakuja huku, mwisho wa siku ikikukubali.
Ah, okay. Kwa hiyo sasa ulivyokuja Dar na kweli harakati zako, mimi nataka kujua hapa kwenye harakati zako mpaka mwisho wa siku tukamjua Kivurande.
Naam.
Ndio.
Ilikuwaje kwaje hapa ulivyofika Dar sasa?
Nilipofika Dar es Salaam nikakutana na wamiliki wa bendi, kwa sababu bendi yangu ya kwanza Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Kings Modern Taarabu, ambayo sasa hivi haipo, nafikiri imeshakufa.
Mm. Mm.
Nikafanya pale kama mwaka mmoja hivi, nikaachana nayo, nikaondoka nikaenda Tanzania Moto, kama si mnaikumbuka.
Mhm.
T-Moto, alikuwepo Jua Kasimu, alikuwepo mshikaji mmoja anaitwa Young Hassan Ali, ndio watu ambao wamenikaribisha na nikafanya nao kazi pia.
Sorry, Young Hassan ni nani? Mzee wa NGENGA?
Anayejiita Mzee wa NGENGA.
Ah, ndio jina lake. Okay.
Yes. Lakini sisi tunamzoea kwa Young Hassan Ali. Ndio watu ambao walinipokea wakati niko Kings pia, alinikaribisha. Nikatoka Tanzania Moto nikaona kwanza ni fight na vitu, kwa sababu niliangalia kwanza maslahi, kwa sababu nilikuja hapa nilikuwa sina ndugu, unajua?
Mm. Mm.
Ndio.
Alafu mziki, unajua Rashida mwenye dadangu anajua. Unajua unapoanza kuna kuwa gumu kwa sababu huna ndugu, huna rafiki, huna nini.
Sana.
Jiulize unakula wapi, unalala wapi?
Mm.
Kabisa.
Unategemea bendi ndio uende ukafanye show upate riski.
Mm.
Alafu kipindi kile show zenyewe ilikuwa ni chache, na ukipata basi hela nyingi umelipwa sana ni shilingi 5,000, 3,000.
Mm.
Alafu katika wiki Rashida unakaa wiki nzima unapata show mbili tu.
Pagumu.
Mm.
Katika show mbili na maana unapata 5,000, 5,000 inakuwa ni 10,000, si ndio?
Ndio.
Hapo hujapanga, hujakula,
Hujakula,
Hujala, hujavaa pia.
hujafanya chochote, hujavaa, hujafanya.
hujaonga.
Acha na masuala ya kuonga, alikuwa hayapo kwa sababu nilijua huko kuonga kutakuja kwenye automatic tu.
Kipindi hicho. Ehe.
Lakini ilikuwa hayapo mawazo, lakini kwenye masuala ya chakula, mavazi na vitu vingine, kwa sababu kama msanii ili uweze kujibrand ndio nilikuwa naanza, ndio ilinisumbua.
Mm.
Nikaona hapana, kwa nini nipate shida kila siku kwenye hizi bendi ambazo sawa. Unajua bendi za tarabu zina tabia moja, Rashida na watangazaji wote, japokuwa wengine siwajui majina, lakini mtaniambia.
Ndio.
Mhm. Mimi naitwa Dini.
Dini.
Anaitwa Dini na yule anaitwa Esther.
Eh, Dini. Esther.
Kabisa.
Mashallah, Dini, Esther.
Au pacha wa Kajala.
Mashallah, wamefanana. Na mimi nitakuwa kama Harmonize.
Ndio.
Ah.
Aha,
Aha.
Aha.
tumeelewa?
Mhm.
Haya mambo ya taarabu unajua yana historia sana. Unajua kila kitu kinahitaji muda.
Mm.
Ndio.
Naelezea tu kwa udogo kwa sababu ni historia kubwa sana.
Ndio.
Ndio.
Kwa ufupi, kwa uchache tu, sababu muda, yeah.
Kwa ufupi yani, ili tusiwaboe kutokana na muda pia tusiwaboe watu. Unajua mambo ya taarabu haya yana mambo mengi sana.
Ndio.
Unapoingia kwenye taarabu kuna ushindani mkubwa sana kwa sababu unakuta wasanii wengi na kila msanii anahitaji kutoka. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Ndio.
Kila msanii anataka kutoka, awe namba moja, ajulikane naye afanye maisha yake.
Kutoka.
Na wewe umeenda pale unaonekana unaweza, fitina zinakuwepo, uchawi unakuwepo, mambo mengi ya kuminyana minyana nafanyaje?
Mm. Yanakuwepo.
Kwa sababu mtu hawezi kukubali kwamba wewe umeenda pale tu hafla eti Bosi anakutoa wewe tu ujulikane kwenye maredio na nini, inakuwa ni ngumu. Mtu hawezi kukubali.
Kwa hiyo ukarogwa.
Basi I don't know, siwezi kusema kwamba nimerogwa kwa sababu sina uhakika na wala sijamuona mrogaji ni nani.
Lazima tuvunje nazi.
Unajua kila kitu utakuwa na ushahidi.
Si unapiga ramli zile nini zile?
Ndio.
Na nini?
Kupiga bao.
Piga bao.
Mi
Na hauna shehe ambaye ukampigia, hebu niangalizie huko bwana, jina langu hilo.
Nani anapita pita hapa?
Hapana.
Jina la mama hilo chukua basi niangalizie.
Hapana. Mimi napenda sana dua.
Kivurande hujawahi wewe?
Mm.
Napenda sana dua.
Ya kweli hayo.
Ya, sana napenda dua. Yaani mimi napenda sana dua.
Mi naomba nikuulize swali.
Naam.
Katika safari yako umeeleza safari yako toka mwanzo mpaka mwisho.
Yes.
Nilikuwa nataka nikuulize show yako ya kwanza ulifanyia wapi na ulilipa bei gani?
Naam. Show yangu ya kwanza ndio maana nakwambia kwamba hizo show tukizungumza hayo masuala hiyo bendi ni labda
Au hiyo tuiweche kwanza, baadaye utaijibu kwanza, twende na mengine ama?
naweza kujibu ili tusimnyong'onyeze.
Unaweza. Basi twende. Amna nini hapa, tutaka muda kidogo.
Yes. Yeah, okay. Show yangu ya kwanza nafikiri nilitoka na bendi tukaenda, ilikuwa ni Mtwara. Unajua nimetembea sana mikoa, nilikuwa Mtwara, lakini kule tukafanya show zilikuwa tatu.
Mm. Mm.
I say vitu vingine hiyo ilikuwa gani noma kutaja.
Ndio.
Lakini katika show tatu zile nitegemea mwanangu mimi siku hiyo nasema shida mimi nikirudi mwanangu napanga chumba, kwa sina chumba unajua? Sina godoro yani, afu nikiingia kwa washikaji naona ile na hasira ya maisha bana, nikirudi mimi hii hela nitakaolipa kwenye show tatu.
Ulikuwa
Haraka godoro si napanga chumba.
Mm.
Sasa nikuuliza kilichonikuta nini?
Ni nini?
Nakuja kumaliza show tatu, watu wananikubali mkoani, naingia Dar es Salaam, tunashuka tunaenda kwenye klabu, napewa bahasha, nafungua ni 15,000.
Mwaka gani?
Jamani.
Show tatu hizo.
Show tatu hizo.
Yes.
Kwa hiyo kila show 5,000
Yeah.
5,500.
5,000. Jamani mapromota wengine.
Watu wana roho mbaya jamani.
Pole sana.
Pole sana.
Maisha haya.
Basi Kivurande, safari ikaenda ikaenda, tukawa
Yes. Yes.
Mm.
tunakuona kwenye shows tofauti tofauti, hasa hizi ambazo zinakusanya wanawake sana zi.
Yeah.
Mm.
Aha.
Pale sasa nyimbo zako mimi nilikuwa nikizisikiliza zina maneno fulani hivi kama kimatusi matusi ingawa tamu. Lakini
Maneno yake ya kuchachuka.
Maneno ya kuchachuka bwana.
nikikaa na mkwe siwezi kusikiliza.
Maneno ya kuchachuka chachuka.
Ndio.
Hebu niambie hapa, na bado watu tulikuwa tunazipenda pia.
Mm.
Okay.
Niambie hapo kwenye uandishi ilikuwa inakuwaje kuwaje hapa sasa?
Na siku zote bwana, kilichokuwa haramu ndo kitamu.
Ndio.
Ndio.
Kwenye uandishi hapa ilikuwa unakaa kabisa
Hatari.
Lakini
kaneno hili lazima liwe tamu hili, ama ilikuwaje?
unajua mimi Rashida na wengine Dini Esther,
Hatari. Na Dini na Esther.
Yes.
unajua mimi ni mtu wa pwani.
Ndio.
Napenda sana kufanya kitu kwa kufumba.
Mm.
Sipendi kuweka dhahiri shairi.
Yeah.
Ndio.
Nyimbo nilizorekodi nimefumba. Ila nyimbo ambazo sijarekodi kwa ajili ya kusherehesha watu kwenye
Ndio.
Ndio na
vibao kata kidogo nimejiachia, kwa sababu tuko
Ndio.
ndio.
wenyewe, tuna enjoy, tunasikiza zile ladha.
Kwa raha zetu.
Lakini nyimbo ambazo nimerekodi hutosikia tusi la aina yoyote kwa sababu nilikuwa nafumba.
Unafumba.
Yani kifumba kwa sababu nyimbo zinasikilizwa na rika zote.
Mm.
Ndio.
Kila mtu anasikiliza, awe kijana, mtoto, mzee, msichana, lazima asikilize.
Mm.
Sasa huwezi kutunga kitu ambacho kitakuwa na ukakasi ukawapelekea jamii alafu wao wanasikiliza.
Ndio.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni mtu wa kufumba kwenye mashairi yangu.
Nimesha Katika
Tunaelewana?
Ndio.
utunzi sasa kule.
Katika utunzi na napenda sana kuweka mabano.
Okay.
Hata kama kuna kitu nimetukana, lakini mtu hatojua kwamba
Kama umetukana.
Tafsida.
yes, kama nimetukana. Kama kuna watu wengine watakaoelewa ni wachache, lakini hawato mind, watasema ukatumia njia nzuri, lakini shida mpaka wafukunyue, yes.
Ndio. Mpaka wafukunyue waelewe. Ehe.
Lakini ukija kimtaani taani, tukikutana mimi Rashida si nani?
Kwenye mambo
Inakuwa
Unajiachia.
yetu.
Yale mambo yetu, mambo ya
hatari.
Ndio.
Inakuwa hatari sana.
enzi kina next door huko.
Unayatoa yale mabano yanabaki
Inakuwa hatari sana.
The base sasa natoa yale mabano, tunapelekana kimjini mjini sasa
yenyewe. Mm.
Ndio.
Kabisa.
mnavyotaka na mimi nawasafirisha sasa.
Unatusafirisha sasa. Hatari.
Yes.
Mwisho wa siku ikaenda ikaenda tukakuona kina Mama Dangote, kina Diamond wakiandaga show.
Yes.
Nyumbani nyumbani. Lazima Kivurande tukuone pale.
Aha.
Yeah, ni kweli.
Nani alikupeleka kule? Au mama mwenyewe alikuona, Diamond mwenyewe alikuona, au Mama Dangote ama Esma? Nani alikupeleka kule Usafini?
Mbona cheka? Usipate kigugumizi.
Unajua ni hamna, siwezi kupata kigugumizi, ni zamani, unajua nishasahau pia.
Mwache.
Mm.
Lakini nahisi kuna mkono wa Rashida, lakini pia kuna mama mwenyewe aliniona pia.
Mama Dangote.
Mm.
So akapenda kazi yangu, kisha akamshawishi na Diamond, Diamond akaniona akapenda kazi yangu. Lakini pia twende mbele twende nyuma, Namshukuru pia na Rashida na mchango wake, japokuwa kwamba nilianza sanaa yangu ilikuwa Rashida hajui, lakini akaja akaikuta katikati, kuna baadhi ya vitu aliniongezea pia. Sio nazungumza na msifu mwenyewe yupo, hapana, nazungumza kitu ambacho kipo na kina ukweli, hata kama kiko hayupo, sitaki unafiki.
Kipo.
Kama akafanya baya pia nikamwambia bwana umefanya baya. Fresh tu, kwani itatokea nini? Baridi. Lakini kwamba kuna kitu ambacho pia alinisaidia, alinipigania, akaniambia tuenzetu kule mzee wa maokoto wewe. Tukaokote kule.
Na
Lakini
Hatari.
ukaokota kweli Kivurande, uliokota.
nikajaribu kufanya kazi nzuri, nikawashawishi, basi wakawa rafiki yao mpaka leo. Yes.
Lakini sasa hivi bana Kivurande, wewe kama umechukuliwa nyota hivi. Kwanza kwa nini sasa hivi hatukuoni sana na kina Mama Dangote kule, na wao kama kawaida tunaona vishughuli shughuli kwa vishiishi, lakini kwa nini sasa hivi hatukuonioni?
Nyota yangu haijachukuliwa.
Ama kuna vitu imekuwaje kuwaje Sheikh?
Kwa sababu kila kitu kina muda. Kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Kipindi kile ilikuwa ni wakati wangu, sasa hivi kuna wakati wa mtu mwingine. Mwache afanye nao kazi.
Ndio.
So huwezi kumind kwamba kwa nini
Dini.
Dini, kwa nini Esther anafanikiwa zaidi, au kwa nini anakuja ananipiga bawa yeye afanikiwe mimi sifanikiwi. Anayepanga na anayetoa riski ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio.
Kubaliana na hali halisi. Kila kitu kina muda wake.
Ndio.
Ndio maana hata dada yangu alikuwa Miss Tanzania enzi hizo, Miss wapi, lakini sasa hivi kuna mamisi wengine wamekuja. Basi angeona roho mbaya, angesema kwa nini yule kawa Miss, au alikuwa kabla namtaja mtu, kabla Masha alikuwepo huyu, lakini ndio katika watu ambao approach.
Ndio.
Angemind Rashid angesema bana mimi sitaki, na alikuwa anafanywa vituko na watu, tena anarushwa roho kabisa. Mimi naona kwa macho yangu, na nini yule yule, lakini legend anabaki kuwa legend Hakuweza kumind wala hakutetereka kwa sababu alibaki level ile ile.
Kabisa.
So course na mimi pia nitabaki kuwa legend. Aliyekuwepo atafanya kazi yake, lakini kazi yake anaifanya kwa kupitia mimi, kwa sababu mimi ndio mwanzilishi wa hii kazi. Lazima atakachokifanya ataimba nyimbo zangu mimi.
Tena.
Anaimba nyimbo zako.
Ataimba ipi? Taja.
Tena.
Nyimbo zake.
Hivi si unamuelewa Kivurande? Yaani yeye ndio nambari moja mwenyewe.
Kivurande ndani ya nyumba. Na ndio nyimbo huyu alikopo sasa hivi anaimba nyimbo za Kivurande.
Na ndio maana mpaka waliokopo sasa, yani watu yani yeye ina kama wanamkopi, yani umeelewa?
Anaimba nyimbo zake. Sasa Kivurande.
Yes.
Mimi bana nikasikia kwamba wewe chanzo mpaka kina mama kule, kina mama Dangote kama sasa hivi wamekupunguza kwa sababu ulianza ile kuvimba,
Yeah. Kuvimba.
Kuvimba.
utaniambia nini mimi?
Ndio nishatoboa.
Nini? Kwa wale wakasema haiwezekani, wakaamua kukuweka pembeni.
Jamani.
Yes.
Niko ukipigiwa simu, mama, na mama leo sijui na hiki, mara simu shiki.
Maringa nini? Yes. Yes.
Yaani shughuli kuvimba nini?
Ile kuvimba vimba nini? Yes, ndio.
Hilo pia likoje hapo?
Unajua binadamu tumeumbwa kuzungumza. Tumeumbwa kuongea. Lakini hakuna binadamu ambaye hana kasoro. Sote tuna kasoro, hatujakamilika. Anayezungumza mwacha anazungumze, kwa sababu inawezekana yana ukweli ama akawa ana uongo. Because mimi ndio ninajua ukweli ambao uko wapi. Sababu kuna wakati huwezi ukanipigia simu kwamba nina kazi ya mtu niache kazi ya mtu nifanye kazi yako wewe, kwamba ili mradi wewe ni mtu fulani. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu tukiachana na masuala haya ya watu ambao wako juu, tukiachana na hivyo, kuna watu wa chini ambao ndio wanatupa riziki.
Ndio. Hakiwezekani.
Mwenyezi Mungu awajalia kwamba kila siku tunafanya nao kazi. Mimi nakuja kupata riziki kwako kwa mwaka mara moja au mara mbili. Leo niweze kumtelekeza fulani kwa sababu Rashida akanifuata kwamba lazima nikafanye naye kazi kwa sababu tunajuana, kwa sababu ni star zaidi, nikafanya naye kazi. Leo nikimdharau yule, wewe ndani ya mwaka wako ambao unanipa riziki hiyo kwa mara mbili, hapa nafaidika kitu gani au naishi vipi hapa? Si tunaelewana?
Kweli.
Ndio.
Tuko pamoja.
Tueleweshane ili watu wapate kuelewa. So siko hivyo ambavyo wao wanavyozungumza, kwa watu wanavyozungumza hivyo, kwa sababu binadamu kuzushiwa ipo, na mtu akishakuwa katika hali ya, hata kwenye mapenzi, mtu akisha kuchoka sababu hazishi.
Ndio.
Ndio, sababu kila sekunde sababu.
Aha. Kila sekunde mara wewe unanuka jasho, mara hivi. Kwani wakati unanifuata kujua mimi nanuka jasho?
Na kakaa nawe miaka 7 jasho hajalisikia.
Miaka 7 wewe ulikuwa usikie.
Kwa hiyo Kivurande,
Tena.
Aha.
ulikuwa unalipwa kule? Ulikuwa ukifanya show wanakupa kama kawaida?
Nitaendaje bure? Walikuwa wananipa na wananilipa pesa nataka mwenyewe. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mnyonge mnyongeni,
Haki yake.
Haki yake mpeni.
haki yake mpeni. Mimi sina beef wala sina unyonge nao kwamba eti kwa nini hivi.
Ndio.
Mimi nawapenda mpaka kesho na wakubali mpaka kesho, kwa sababu pia wana mchango wao pia
Ndio.
Kwenye kazi zako.
katika kazi zangu, katika watu ambao pia wamenitambulisha na mpaka nikajulikana. Mnyonge mnyongeni, tuzungumze kweli.
Ndio.
Ndio.
Wale watu wamenifanya mpaka mimi hapa nilipofikia, kwa sababu wasingeweza kunichukua wao. Mfano Nani angenijua? Kwa sababu nilikuwa naonekana kwenye TV, naonekana nimeenda kwa Diamond, nimeenda kwa Mama Diamond.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Tayari ile brand yangu ilikuwa inafanya inazidi
Status ikawa imepanda.
Inapanda.
kupanda.
Ndio.
Tuzungumze ukweli kwamba kuna vitu kweli vinapandisha na kuna vitu vinashusha.
Ndio. Vinashusha.
Vinashusha.
Ni kweli kipindi kile wakati walikuwa wananiita walinipandisha kwa sababu wao walikuwa wana nguvu na mpaka sasa hivi bado wana nini?
Wana nguvu.
Wana nguvu, lakini penye riski fitina ikosekani.
Ndio.
Kwa hiyo Kivurande hapo hapo ni kukati umefitiniwa.
Inawezekana kwa sababu mpaka unaposema kwamba watu wanasema mimi nimeanza kuvimba na ringa na
Unavimba.
Ndio.
nini, kwamba tayari
Kuna
Fitina.
kuna kitu, kuna upepo umeshafanya nini?
fitna.
Yaani upepo
Umeshapita.
Upepo umeshapita.
umepita pale.
Ndio.
So sasa inategemea sasa na mtu mwenyewe atakavyoyachukulia, kwa sababu unajua sisi binadamu tuko tofauti. Wewe utakavyochukulia sivyo atakavyochukulia huyu, sivyo atakavyobeba huyu, sivyo atakavyobeba mimi.
Ndio.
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 Ni wewe jinsi mwenyewe yako, kila mtu na kifua chake.
Kila mtu na kifua chake.
Okay. Sawa. Kwa hiyo baada ya sasa hivi kutokuwa unafanya fanya nao kazi kina Mama Dangote, kazi zako sasa hivi zikoje?
Yes.
Zimezidi ama zimepungua?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nafanya kazi. Siwezi kusema kwamba zimezidi au zimepungua.
Zina
Kwa sababu wewe leo umeona nimetoka wapi? Nimetoka safari tena mikoani, lakini nasafiri pia nje ya nchi.
Ah, okay.
So
Oh.
Ulikuwa wapi vile?
Tanga.
asohili ana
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 lile.
ile.
lile.
Nikikosa cha ndani basi cha nje nitakipata.
Ndio.
Ndio.
Nikikosa cha nje cha bara mimi nikikosa cha pwani cha bara
Ndani.
Utakipata.
Nitakipata.
nitakipata. Anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kabisa.
Kwamba muombe Mungu, mnyenyekee Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini pia kuna watu ambao ni sababu. Mungu anatoa riziki, lakini kuna watu ambao wanatoa ile riziki kwa ajili ya kuwapa wenzao.
Ndio.
Ndio.
Inawezekana wewe umepewa riziki sio ya kwako. Ile mipango iende kwa fulani.
Kwa fulani.
Yaani pale ni mapito, inapita inaenda huko.
Ndio.
Lakini narudia tena, sina tofauti na Mama Dangote, sina tofauti na WCB, sina tofauti na Diamond, sina ugomvi nao, na ndio maana siwazungumzii vibaya wala sizungumzi chochote kibaya, kwa sababu mimi nina imani kwamba kila kitu ni riski.
Na kina Mada.
Kila kitu inakwenda kwa mipango ya
Ndio.
Ya Mungu.
Mungu. Sasa hivi aliyekuwepo kachukua hiyo nafasi, siwezi kusema nimwekee roho mbaya, hapana. Hiyo ndio wakati wake Mungu akasema afike pale. Kama mimi nilivyofika, mwache naye afanye. Wakifika kipindi wakija ukiona umuhimu wangu tena watanifuata. Kwa nini naweza kuzungumza kwa nini? Hizi ni kazi, kuna leo na kesho.
Nani unaongea vizuri na Mzee wa Ngenga?
Tunaongea fresh. Kwa nini mjeni? Kwa nini?
Nasikia ndio kwamba kafanya.
I don't know. Hilo
Jamani nini?
Mimi nasikia amekuroga Mzee wa Ngenga, ndio maana naye sasa hivi yuko huko.
Aha.
Sasa hivi ndo Mama Dangote ndo yeye, ndo kina Diamond yeye.
Ndio nasemaje?
Ni
Sasa ndio maneno waja na maneno.
I don't, hayo maneno ya binadamu. Mimi kusema ameniroga, I don't know. Mimi siku zote nasema nategemea Mungu. Riziki inakwenda kwa Mungu.
Hujawahi kumuotaota ndoto?
Wala kwanza sifikiri kumuota, lakini na chingine pia unajua mimi nishatengeneza nafasi yangu.
nini?
Ndio.
Mimi nishabaki kama Kivurande. Lakini mimi ndo nimekuja na vitu kibao ambavyo watu wanavikariri na watu ambavyo wanavichukua wanavifanya.
Ndio. Wanavichukua yani.
Hata na yeye pia amepitia kwenye njia yangu.
Sawa sawa.
Pamoja yeye ni mkubwa kwangu, nimemkuta kwenye sanaa. Na ni mtu alikuwa nikimshabikia. Lakini ujue sanaa haiko hivyo, inawezekana kama mkubwa akaja mtu akakupita.
Ndio.
Yani vitu vinageuka.
Vitu vinageuka.
Tunaona kila siku hivyo vitu.
Si umeelewa?
Ndio.
Lakini nilivyomkuta yeye anafanya kazi na mimi nafanya kazi, sina bifu naye. So ninachojiproud mimi kwamba kuna vitu ambavyo hata nikifa leo vitu vitatumika paka dunia inafanyaje?
Anatumia. Inakufa.
Haviondoki.
Okay, sawa. Sasa hapa Kivurande kuna kitu kimoja. Hiyo kibinadamu, sawa eh?
Yes.
Mimi mtu akitumia vitu vyangu labda niombe kwamba Dini nataka nitumie hiki na hiki, naweza nikampa ruhusa ama naweza nikampa basi nilipe hata kiasi fulani, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Aha.
Katika maongezi hapa tumeongea kwamba sasa hivi alikuwepo kule kwa kina Mama Dangote pia anaimba nyimbo zako. Na alikuwepo kule ni Mzee wa Ngenga.
Yes. Aha.
Mzee wa Ngenga anaimba nyimbo zako.
Ndio.
Mna makubaliano yote ama?
Kwa nini? Kuna watu wanaimba nyimbo za Diamond, kuna makubaliano nayo?
Mimi nimekuuliza wewe sasa.
Yaani yeye Dini kaongelea kwa upande wake yeye.
Kwa upande wa
Na mimi nimetoa mfano kwa sababu siwezi kumwambia kwamba eti usifanye hiyo, itakuwa ni bifu na ni roho mbaya.
Kwa sababu zile ambazo
Chuki. Hiyo itakuwa ni chuki.
Kwa hiyo yani Dini hapa nilipomuelewa Kivurande, yani yeye labda yani yeyote akijisikia kuimba yeye aimbe.
Siwezi aimbe kwa sababu
Aimbe.
Lakini
Si ndio maana hivyo yani?
aha,
sikiliza, achilia mbali zile nyimbo ambazo Kivurande unaimba studio na rekodi ziko zile tuache mbali.
zozote mtu aimbe.
Lakini zile ambazo unazitunga tamtam zile.
Zozote mtu aimbe.
Ruksa aimbe.
Kwa hiyo uko radhi aimbe nyimbo zako.
Kwa sababu aimbe, kwa sababu pia ananiongezea CV. Atakapoenda kuimba kule tayari mtu anajua hii ni nyimbo ya mtu fulani, lakini tayari inatambaa.
Ya fulani.
Sasa nitakaposema Ngenga usiimbe, tayari nishamtengenezea
Ndio.
Beef.
Beef.
chuki na bifu.
Tunataka tufanye bifu kwenye kazi, sio bifu sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Ila bado nitabaki kuwa mfalme ambaye nimetoa hivi vitu. Hakuna mtu, nitabaki kuwa Sonara, hakuna mtu ambaye
Utabaki kuwa Sonara.
Akakufikia.
hakuna. Hilo ndo nasema hakuna.
Akakufikia.
Namba yako inasoma kama kawaida.
Namba yangu itabaki pale.
Namba ile moja tu yani.
Haijabadilika.
Lakini hata kama uko sawa, aimbe sawa, anakuambia kwamba bana, ile nyimbo yako ile uliyoimba siku ile mimi naipenda na naenda kuimba huko, anakuambia.
Ndio.
Au unashtukia tu natumiwa clip tu kwamba Ngenga kaimba hii nyimbo. Zile zipo za kibinadamu.
Unajua Kibao Kata. Kibao Kata ni nyimbo zake. Si umeelewa? Kuna nyimbo ambazo tayari watu washazizoea kwenye masikio. Si tunaelewana?
Ndio.
Sasa huwezi kumwambia mtu ataimba nini sasa kama Kibao Kata kina nyimbo zake, asipoimba zile nyimbo zake hajaimba kitu gani? Ni lazima kile kitu afanyaje? Apitie mule mule, afanye nyimbo zile zile ambazo kaimba Kivurande. Akifanya maisha yanakwenda. So siwezi kumind. Mimi nafurahi kwa sababu anasogeza nyimbo zangu, anazidi kuzipush, anazidi kuzipandisha.
Ya, kwa asichokijua kwamba wewe unafurahi.
Ila mimi ninachotakiwa, yes, ninachotakiwa mimi sasa. Sikaimba ile. Mimi ni mbunifu zaidi, nibuni chingine
Aimbe ili aimbe
Kingine ili
ili aje
tena.
achukue.
achukue.
Ewa.
Kwa
Hatari.
Ndo ya, kwa sababu
sababu yes. Kwa sababu ukiona mtu anaiga sana, anafuata vitu vyako, ina maana tayari ubunifu yeye ni zero, hana.
zero.
Na kama hana, ni lazima ajafanye nini?
Hatari.
Akugongea mlango
Usubiri akopi kile ambacho kinachokopiwa ni kizuri, hakiwezi kuachwa na ni kitamu.
Akukopi. Na ni kitamu pia.
Ila Kivurande hapo hapo mi naona kama wale ambao mtu anakuja kuchukua kitu chako anakopi, naona kama anakinogesha kinakuwa kitamu zaidi, au nyewe mnaionaje?
Inawezekana kwa sababu unajua sisi wasanii tunatofautiana. Inawezekana mimi nimeimba kile kitu, lakini akaja mtu mwingine akakiboresha zaidi, kikawa kitamu zaidi.
Yeah.
Ndio.
Ndio.
Si unaelewa? Hiyo huwezi kukataa.
Mtaani Kivurande wanasema kwamba sasa hivi wewe umedrop, alafu Mzee wa Ngenga ndio yuko juu sasa hivi.
Yes, yeah.
Wewe ukijiangalia, ukimwangalia, ukijiangalia, je, unastahili hayo ambayo yanaongelewa kwamba umeshuka wewe?
Ndio maana narudi tena hivi, hakuna la mwanzo lilokosa kuwa na mwisho. Aliyekuwa juu basi atakuja chini. Hakuna hicho kitu, lazima kiwepo. Unapoanza safari ya maisha yoyote, na ndio maana kuna kuzaliwa na
Na
Unakufa.
kuna kufa.
kufa.
Si umeelewa?
Ndio.
Ndio.
Kila kitu kina wakati wake. Kila kitu
Kina wakati wake.
Kina wakati wake.
Siwezi kukaa mimi milele na milele kwamba nitakuwa naimba mimi kila siku, nitakuwa niko juu mimi.
Ndio.
Kuna vijana watatokea ambao pia wataipenda kazi yangu na wana
Nao pia wana njaa.
Wataimba.
njaa na wanataka wawe kama mimi ama zaidi ya mimi.
Ndio.
Kikubwa ni kushirikiana nao na kuwasupport wafikie kule ambako wewe umefika ama zaidi ya pale ambako umefika.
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 Kuna wakati natoa mfano. Umeona Bongo Flava? So wameimba watu wengi, eh?
Ndio.
So wameimba watu wengi Lakini kwa nini wengi wao hawakuiwakilisha Tanzania?
Sana.
Mwenyezi Mungu alishajua kuna mtu fulani ambaye atakayekuja ataiwakilisha Tanzania kimataifa.
Ndio.
Tunaweza sisi tunaimba tu hapa, sote tuna wasanii wazuri, lakini yule atakayekuja anawezekana akawa ana ubunifu zaidi kuliko wale wengine wote waliowakuta. Mwenyezi Mungu ashampangia njia hiyo. Sasa na mimi pia inawezekana kuna mtu ambaye atakuja kuimba Kibao Kata, si mimi nalalamika kwamba bwana Kibao Kata mbona akifiki kimataifa.
Ndio.
Inawezekana mimi nilipofika pale ndo mwisho wangu.
Huwezi kuforce yani.
Siwezi kuforce, ndio ubunifu wangu ulipofanya nini?
Ila kuna
Ulipoishia.
ulipoishia.
Ulipoishia, lakini akaja mtu mwingine akaendeleza, ikafika kule watu wanapopataka.
Akakifikisha. Ndio.
Lakini mwisho wa siku wewe ndio unakuwa mwanzilishi mwenyewe.
Mwanzilishi mwenyewe, ndio.
Mwisho wa siku nabaki mimi ndo baba.
Mwanzilishi.
Baba mzazi.
Yes. Si tunaelewana vizuri?
Nakuelewa.
Tunakupata.
Tunaongea maneno ya kiutu uzima.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu mnaniuliza maswali ya kiutu uzima.
Kabisa.
Umeelewa?
Ndio.
Ndio.
Yaani hiyo ndo maana yake. Sasa
Na ndio maana tunajibu kiutu na unajibu kiutu uzima pia.
Utu uzima.
Yes. Sasa hao wanaosema kwamba nimedrop, inawezekana ni kweli kwa mtazamo wao, na inawezekana ni kweli ni vipi, labda hawaoni matamasha yangu kama nilivyokuwa nikifanya zamani. So inawezekana pia nikawa ni kweli, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa wakati, unakwenda unapanda na unashuka. Lakini mimi ninachoambia, inawezekana nimedrop ama sija drop, lakini najikuta kwamba bado niko katikati.
Ndio.
Yani uko standard.
My dear, sijawahi kushuka mzee.
Baba kashasema.
Na niko katikati mzee.
Una balance yani.
Mimi niko balance. Kwa sababu kuna wasanii wengi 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 ambao wamepitia kwenye mikono yangu. Wanakwenda wanapanda na wanashuka, mimi wananiacha
pale pale.
Pale pale.
Ogopa mtu anayetembea taratibu.
Ndiyo.
Kwa hiyo uko kama Soma para Rashida Wanjara.
Yaani kama Rashid. Hakuna utofauti.
Ndio.
Yaani kuna watu wanakuja na majina yao.
Wanapayuka.
Ogopa sana jina, ogopa kile kitu cha hafla, moto wa hafla.
Utakwenda utafanya nini?
Utazima.
Wanakuja kama moto wa kifuu vile.
Yes. Lakini ogopa yule mtu ambaye anaanza taratibu kama nani vile anaenda hivyo, ona kama yale magari ya zamani ya vigogo yale.
Chini. Kama eleweki, kumbe ndo anaenda.
Mtu kama alifiki lakini unajua linakwenda hivyo Linakwenda hivyo, mwisho wa siku linafika kule
Linapotakiwa kufika.
Rashida, shahidi yangu, tuna wasanii wengi, hatujiproud, sijiproud. Tuna wasanii wengi waliopita kwenye mikono yetu na wamekuwa mastaa, wengine wameshapotea. Rashida, tuko hapa hapa tu hapa.
Tupo na kusikiliza. Si unajua mimi sipendi kumuongelea mtu, nataka mtu aongee mwenyewe.
Si unaelewa? Si unaelewa?
Nakuelewa.
Tunao ni wengi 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 sana, lakini tunajua kwamba wache waende, upepo umewapitia. Haimaanishi wewe ukija ukitoka leo tu kwamba tayari ushakuwa juu basi ndio tayari ushanishinda mimi kila kitu. Hapana, ule ni upepo tu. Ukija nyimbo yako moja mbili na kwenda. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nyimbo yangu moja tu, hizo mbili, leo nimetembea nchi nyingi. Rashida nimeenda naye nchi nyingine. Ushahidi, yeye mwenyewe ni shahidi. Hapo nani mwezi kaenda wapi?
Mzee wa Ngenga hajatembea, hajaenda.
Kama unanitafuta chokochoko endelea na mimi nitaendelea.
Hajaenda. Nimesema yani ndio
Na la ya choko kuchokozana babu, ni mambo yanakuwa damshi.
kwamba Mzee wa Ngenga licha kwamba sasa hivi lakini hajaenda nchi yoyote.
Uchokonolewe mambo ya damshi.
Ndio hatujui sasa.
Kwa hiyo passport yake ina muhuri.
Kafika Mombasa.
Mombasa.
Alipoishia.
Pale masaa mawili, masaa matatu.
Tutaangalia pasipoti bwana. Pasipoti zitazoongea
Si umeelewa?
Ya.
dini.
Lakini kwamba tayari mimi sehemu nyingi nimefanya.
Umeshaenda.
Umeshaenda.
Lakini pia najiproud, sio watu wanasema sionekani.
Ndio.
Lakini nashangaa kibao kata hichi chini nimekipromote ambacho Tanzania nzima wanakijua. Mimi Tanzania nimebakisha mikoa miwili tu. Kuna watu huwezi kutegemea kwamba kwani watakuwa wanajua hizi kibao kata kwa cha Kivurande. Lakini ndio sehemu ambazo napendwa. Hebu jiulize kwanza. Uko bara mtu anajuaje mambo ya pwani? Lakini leo mimi nimebakisha mikoa hii Tanzania.
Miwili.
Mikoa gani ambayo
Sijafika tu Simbawanga na wapi tena Bukoba yenyewe tulishia huku
Kwetu Musoma umeenda? Musoma kwetu. Musoma ushafika?
Musoma.
Musoma bado hujafika.
Musoma sijafika.
Geita.
Kwa hiyo Bukoba bado.
Huko kote wewe Yaani huko
Mwanza kwetu kwetu huko.
Mwanza kaenda.
kote tushapiga.
Okay.
Si umeelewa?
Ndio.
Nakuelewa.
Kwa hiyo Songea huko labda huko.
Huko kote.
Ushapiga.
Kule ushaenda eh?
Kote ni shapu yangu.
Basi kweli namba imetoka Kivurande.
Sijui umeelewa?
Namba ni moja,
Nakuelewa.
Sasa mtu akiniona mimi sio mtu wa kujiproud, mtu wa matangazo kwamba hey, mimi narudia tena, ukiacha watu wasinge, mimi ndo ukiacha watu, mimi ndo mtu wa kwanza kwenda nje.
We. Ulienda nchi gani?
Oman.
Ukiacha Oman, nimeenda Dubai, nimeenda India, nchi nyingi nimefika. Hebu niambie, kabla hawajafika na kweli walikuwa kuna watu wana majina yao lakini bado hawajafanya nini?
Hawajatoka,
Hawajabahatika kufika huko.
Ni muziki wangu unafanya nini?
Unakupeleka.
Unanipeleka.
Okay. Kwa hiyo kutokana na majibu ya Kivurande ni kwamba Kivurande ni mtu ambaye yuko juu alafu hana muda wa kujiwasha. Anakucha lakini hataki kujiwasha.
Kujiwasha.
Yaani taratibu kabisa. Vipele vitakauka vyenyewe.
Sababu wewe
Tena.
Na anasema yeye ni baba.
alafu wewe jiulize, wewe utategemea nikifanya
Yeye mfalme kwanza.
Yeye ni baba.
wewe utategemea mimi nitafanya event kubwa kama hiyo kwenye uwanja mkubwa kama vile, lakini naenda nimefanya kwa sababu wameona kazi yangu.
Ndio.
Leo hii mwezi wa 7 nasafiri tena, naenda wapi?
Wapi?
Naelekea Kenya. Si umeelewa?
Nchi jirani hiyo.
Nchi jirani. Mwezi huo huo naondoka tena naenda Muscat.
Ndio.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Narudi tena. Napumzika. Sasa sio kila mwenye riziki, mwenye mafanikio basi aonyeshe kwenye macho ya watu.
Ndio.
Kivurande, sorry, hapo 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 Muscat, najua Muscat kule kuna mama watoto. Kwa hiyo au mama watoto ndo ame arrange hiyo show au unaenda kimatembezi au kuna mtu mwingine bila ame yeah.
Kipele. Hapana. Mke wangu mimi hahusiki kabisa kwenye masuala hayo. Ni watu wengine kabisa tofauti.
Okay.
Mke wangu hahusiki kabisa wala hajui masuala haya ya entertainment.
Na okay, sawa.
Kuna jingine kuhusu mke wangu?
Tuko na wewe leo kwanza, mke baadaye.
Aya, tuje hapa kwenye kuna nyimbo yako moja nilisikia hapa, Tiriri Tiriri.
Twende. Aha. Tiririka.
Tiririka nikaifuatilia sana.
Ipi?
Nikaja
Tiriri mama tiriri.
ile ambayo taratibu.
Tiriri. Ile mwanangu na tiriri sijui.
Sasa nikaja kusikia kwamba eti kwamba kuna mkaka huyo Tanga pale ambaye na yeye ndio kule wanamuona, yani ndio kama ndio star wao.
Yes. Ndo star wao.
Huyo bana umemchukulia hii nyimbo.
Yeye ndo alivyosema. Yeye au kuna watu wamesema.
Nivo Twitter. Watu wanasema na yeye akasema ndio hivyo tena mambo ya Mungu, hakutaka kwenda sana lakini akafanya kama Akajifanya tu kama sisi wengine hatujulikani, yani akataka kama huruma fulani hivi.
Kaenda Okay. Kaenda mahakama gani akasema kwamba labda nimechukuliwa?
Hajaenda mahakamani.
Yaani huyo hebu ni mnyoshe. Kwani huyo kaka kaongea, yani hiyo watu. Hebu ni nyoshe, maana usio ukaigiza ukawatigisha watu shoti dini.
Shoti ya nini?
Yaani inavyoonekana kama watu ndo wanasema, si ndo maana yake dini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nawapa historia ya Tiriri sasa leo. Naomba munisikilize kwa umakini.
Kabisa, tunakusikiliza.
Nini kwa
Mwanzo niliwaambia nilienda Tanga na mume wa Rashid, na mume wa Riyama na Riyama mwenyewe.
Riyama.
Tulienda kwenye harusi. Kuna mshikaji mmoja anamjua huyu, anaitwa Kifagio Dangote.
Kifagio.
Yeah. Shetani mwekundu huyo. Alikuwa na harusi yake anaoa kubwa sana. Akanilipa mimi, akamlipa na mamangu. Alikuwa sio Malkia pia alikuwepo. Hadija Omar Kopa.
Yeah,
Akamchukua na Riyama na watu wengine, alikuwa Costa nzima. Wasanii tukaenda. Sababu alikuwa na harusi kubwa sana ya watu ambao wanapenda sifa, sio? Sio?
Ndio.
Anapenda sifa. Basi tukaenda. Kwenda kule sijarekodi hata nyimbo hii.
Hata moja.
Ndo naanza anza. Enzi zile marehemu Bilali yupo. Mashmash.
Mashmash.
Mashallah, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amrehemu.
Amina.
Nikaondoka, nilipofika Tanga ikawa sina cha kuimba kweli kwa sababu sijatoa nyimbo.
Ndio.
Watu hawanijui. Lakini watu tu walisikia mvumo, jamani kuna mtoto mmoja anaitwa Kivurande sasa hivi anaanza kuja ni mtoto wa Kivurande wewe mwenyewe pia anajiita Kivurande, yuko hivi na hivi na hivi na hivi.
Kuja kasi. Ndio.
Ah, okay, sawa. Tulipofika pale Watanga mimi ni nyumbani. Lakini Watanga wana umwinyi alafu pia wana ubinafsi.
Kabisa.
Yaani sisi Watanga lakini tuna
ubinafsi na uvivu fulani.
Yes. Ikawa kama wananitenga fulani hivyo, wananikataa kama watu ambao hawanijui. Kumbe mimi nimekuwa nao, nimecheza nao na nimesoma maeneo hayo, lakini kama
hawakujui.
Wakamtaja sasa huyo huyo ulimzungumzia wewe. Sitaki Mimi sitaji jina la mtu.
Mwandei huyo. Ni Mwandei.
Wewe kwako utajua kama ni
Ndio maana akasema Tiriri, akasema wewe Mwandei tu.
Kwa sawa. Wewe unavyotaka. Huyo mtu ambaye mmemtaja, huyo huyo mtu. Wakawa ndo wanamsupport sana kwa sababu ndo wanapiga baikoko. Hey, huyu ndo nyimbo inaanza. Sio, umeelewa? Sasa Tiriri ni nyimbo ya Baikoko. Sio nyimbo ya huyo mtu mlimzungumzia. Na sio nyimbo pia, ni kibwagizo.
Kibwagizo.
Kwa sababu mtu akija akisema ni nyimbo yake inakuwa ni uongo.
Ndio.
Tiriri ni nini?
Kibwagizo.
Ni kibwagizo cha Baikoko.
Kibwagizo Okay, cha Baikoko.
Mfano Yes, mfano kama wewe nije nimbe we mama Baikoko, mwanangu bai, nitasema kwamba ni nyimbo tena wewe, kuna mtu anasema ni nyimbo yake.
Ngoma za Tanga huko. Kibwagizo kwa hiyo. Kwa hiyo kibwagizo tu
cha Baikoko.
Cha Baikoko ambacho hakimuhusu yeye wala hakinihusu mimi.
Ndio. Wewe ndio.
Si umeelewa? Tumefika pale nasikia nyimbo hiyo inaimbwa. Umeelewa? Kwa kule kwao wenyewe si tiriri tiriri tiriri, wenyewe wanaimba nini?
Tiriri mama tiriri.
Tiriri. Si umeelewa?
Mwanangu na tiriri.
Lakini sio mara kwanza kukisikia pale. Shakisikia kwa sababu kila si nyumbani, kila nikienda nasikia watu wanaimba waimbaji tofauti tofauti.
Tiriri.
Tiriri.
Lakini siku hiyo ndo nikaanza kukisikiliza kwa umakini. Mbona hichi kitu kama kina flavor fulani hivi.
Kinaniingia.
Hebu ngojea kama nikichukue hivi nikakifanyie kazi.
Ndio.
Kwa sababu nini? Msanii ni ubunifu na ujanja. Kwa sababu nimekikuta kile kitu kinapendwa. Yaani wale wapenzi ukiwaimbia tu walikuwa wanainuka na wanaitikia.
Wanainuka. Kama wana majini vile yamepanda.
Mbona na mimi nikatumia ule ubunifu wangu haraka kama msanii.
Ndio.
Acha mzee ninge nacho studio haraka kwa sababu huyu mnamzungumza alishalala. Unajua mimi twende mbali. Kama sio mimi asingerekodi. Na kwa pia Mungu.
Kwa kama ulimwamsha hivi.
Ni kama nilimpeleka mjini, nilimwamsha ndio akatoa Nilimboost.
Ulimboost kwa hiyo.
Ina maana kwamba wao wenyewe walikuwa hawana yale mawazo, fikra za kuenda studio kwamba kile kitu ni kizuri kinapendwa, kifanywe kazi.
Akifanywe kazi.
Wao walikuwa wanaimba kimtaani, washarizika, watu wanavyopenda na nini.
Ndio. Inatosha.
Sasa nilipokichukua kile kipande nikaanza kufanyia kazi, ndipo sasa nilipomvizua yeye masikio akaona
Kumbe kuna kitu hapa.
kumbe hichi kitu kinapendwa.
Kumbe mambo pambe.
Ndio akachukua na yeye akafanya nini?
Ndio. Akakifanyia kazi.
Akakifanyia kazi. Sasa kukifanyia kazi tunakuja tena kwenye mfano kama Sisemi Naye. Sisemi Naye imeimbwa na Mbosso.
Ndio.
Mimi sikumaindi Mbosso. Unajua kwa nini? Pia ni kibwagizo kile. Sio cha kwangu, lakini japokuwa kimeimbwa na Kivurande.
Akaja akakichukua huyu mlemzungumza kabla ya Mbosso, akakiimba pia, na mimi niseme kwamba kaniibia nyimbo yangu?
Hapana.
Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Tunaelewana.
Mimi ndo niliimba Sisemi Naye, hata kwenye nyimbo ya nani ya nafsi yangu ipo Sisemi Naye, Sisemi Naye, si ndio?
Ndio.
Kaja yule baada kama kapata hasira kusikia ile tiriri tayari ishafanya nini?
Ishatembea.
Ishatembea, akabidi sasa achukue kile kipande cha nini?
Sisi.
Sisemi Naye aimbe, arudie tena na tiriri pia afanyeje?
Sisemi Naye aingize.
Aimbe vyote.
Aimbe.
Kwa hiyo kaifanyia mix yani.
Akataka kujumuisha.
Si umeelewa?
Ndio.
Sasa na mimi nimfuate, nikwambie Rashida, umeiba Sisemi Naye yangu?
Ni hapana.
Kwa sababu ile Sisemi Naye haina
Ni kibwagizo.
Vile ni
mwenyewe.
Ndio,
vibwagizo.
Sisi tumeikuta, mimi mwenyewe
kibwagizo cha Baikoko.
Kwa hiyo KIVURANDE hapo kusema kwa hiyo hiyo tirili na hiyo sisemi naye hivyo
nimeikuta, wala sio cha
Sisemi naye.
vyote ni vibwagizo tu yani.
ni vibwagizo. So unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wakati inatoka hii nyimbo ya Sisemi Naye,
Sio nyimbo yani.
Ndio.
kuna watu wakaja wakanifuata, KIVURANDE, kwani wewe umelipwa kweli? WCB amekulipa? Kama wananitafuta undani. Lakini mimi nikawaambia nimelipwa ili tuvunje nini? Mzizi wa fitina.
Ukimya, yes.
Lakini nikasema wengine wanashawishi nenda.
Kadai.
Nenda kadai haki yako, kuna mamilioni sio nini.
Uende tena huko.
Wapambe tena.
Lakini wakili yangu akasema hawa hawajui kinachoendelea, kwa sababu inawezekana Mbosso anajua hichi kitu ni cha kwangu.
Ndio.
Inawezekana WCB wanajua hichi kitu ni cha kwangu.
Cha kwako.
Lakini hichi kitu mimi ndo niloimba tu, lakini mimi nimekikuta kwa wale wa mama pia, sio cha kwangu.
Sio cha kwako, ndio.
Sisemi Naye wenyewe ni Warumba na Sisemi Naye wenyewe ni nani? Ni Kibao Kata.
Kibao kata.
Kibao Kata.
Sasa tumtafute mtunzi ni nani? Mpaka leo akija akitafutwa mtunzi ni nani?
Ni nani?
Hao
Na hivyo kwa hiyo ni vibwagizo tu yani.
wenyewe ni vibwagizo.
Ndio.
Si umeelewa?
Okay.
Ndio.
Sasa leo ni mtu anakuambia nenda kamshtaki. Leo namshtaki nini? Ni kitu ambacho nakijua.
Sio kweli.
Sasa mtu akaimba na tiriri pia. Akaimba na tiriri. Si, sawa nimeimba mimi. Lakini pia kile sio cha kwangu.
Sio changu.
Nimekikuta sehemu kinaelea elea.
Na mimi nikakichukua nikakifanyia kazi.
Na mimi nikakichukua nikakifanyia kazi, labda leo Watanzania leo Watanzania waelewe sasa.
Ukakiboresha yani.
Kwa sababu
Waelewe ya.
Ndio.
walikuwa wana ukakasi, hawataki kuelewa.
Ndio.
Wanahisi kama mimi nadhulumiwa, nimeibiwa, sitendewi haki.
Mnyonge, hudai chochote.
Lakini narudi kwa upande mwingine, na hapa kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sizungumzi kwamba natetea, maana sitaki watu wakasema huyu mnafiki kwa sababu ameona nani. Hapana. Nazungumza kweli. Diamond kabla hajafanya hii issue, nyuma miaka miwili tunatoka Kigoma, eh? Tulienda Kigoma. Alinifuata akaniambia, ndugu yangu, naomba nifanye hivi, kuna hivi vipande fulani naviomba nifanye kitu fulani.
Nifanye.
Sio, umeelewa? Nikamwambia kaka, ruksa, chukua, kwa sababu tayari ni vitu ambavyo vile sio vya kwangu.
Chukua.
Mimi ikabidi nikamwambia sawa.
Ndio. Umpatie.
Lakini alitumia hekima. Japokuwa hakutoa nyuma ya miaka miwili yeye.
Ndio.
Havikutoka nyuma ya miaka Lakini tayari mimi katika maeneo yangu najua kwamba alishanifanya nini?
Miaka miwili.
Yeye katumia busara zake na uungwana.
Alikaa muda mrefu lakini alitumia busara hizi hizo.
Ndio nyimbo gani aliyoitoa Diamond?
Ndio namsikia hapa nataka
Si umeelewa?
Ndio.
Ndio hivi nani? Hiyo Sisemi Naye na nini?
Ah, ile Sisemi Naye, ile aliyoimba Ah, imba
Tiriri ambaye kaimba Mbosso.
Ah, yeah,
Mbosso.
Si tunaelewana?
sawa. Ndio.
Au alikuwa hampo hamjanielewa?
Ah, tulikuwa tushakuelewa.
Ah, tumekuelewa, tumekuelewa.
Ndio hizo ambazo mwisho wa siku kaja akatoa Mbosso. Ina maana aliniambia baada ya miaka miwili nyuma, lakini kimekuja kutoka mwaka huu, si mwaka jana, si ndio?
Ndio.
Tayari nishakumbuka mwaka alishanifanya nini?
Lakini alikubrief yani. Yeah.
Aisha kuomba kiutu uzima.
Alishaniambia kwa kiutu uzima bana, vile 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 vile, nikajua kwamba lazima itokee hivi.
Ndio.
Lakini waambie Watanzania vile vipande havina mwenyewe.
Nyewe ndio.
Okay, sawa. Kivu kwenda kwa mganga?
Kufuata nini?
Ya kwenda tu. Hata kumsalimia mganga habari, nimekuja.
Sina udugu naye.
Hey. KIVURANDE anakuambia na yeye mganga wake dua tu.
Hata kusema kuwa hebu bwana nimegonga hapa uniangalizie upepo na unakuaje kwa upande wangu hujawahi.
Hajawahi.
Sikia. Unajua uongo hauwezi kupendeza.
Ndio.
Kusema kwamba sijawahi kwenda kwa mganga, huo ni uongo.
Ndio.
Ndio.
Tuzungumze kitu ambacho kina ukweli,
Kweli kabisa.
Ukweli, uhalisia.
uhalisia. Nilishaenda kwa mganga,
Ewa.
Ulienda kufanya nini?
lakini sijaenda kwa swala la kusema labda nifanywe mziki wangu ende hivi wala mziki wangu ende hivi. Si tunaelewana?
Ndio.
Nilienda kipindi mimi, unajua mimi niliumwa.
Ah, okay.
Uliumwa nini?
Niliumwa sana.
Magonjwa sio lazima mtu kuyasema.
Yes, niliumwa. Haya mambo yetu
Ya Kiswahili
Yeah.
ya Kiswahili.
Swahili.
Niliumwa, lakini yule ni mganga ustazi.
Ndio.
Sio kama ni mganga labda nimeenda kwa ajili ya tunguri.
Au wale wanaitwa wa vitabu.
Yes, lakini ana vitu vyote.
Ndio.
Yuko complete.
Vitabu, yeah. Ukitaka tunguri baridi.
Anakupa?
Ukitaka sijui nini baridi.
Anakupa.
Lakini sasa siku hiyo Nilihisi kichwa kinafanya nini?
Kinao.
Kinakuuma.
Kinaniuma. Nilienda sehemu kwenye msiba, natoka zangu hivi, nikasema hapana. Bwana leo kama nahisi baridi, kichwa kinafanya nini?
Kinauma.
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 Mm.
Sijui kinachoendelea. Lakini mwisho wa siku alama niliokuwa nao sasa wakasema mimi nilikuja nika sababu sina vile vitu ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Mungu aninusuru. Nikaambiwa sijui nimepandisha, sijui nimefanya nini, sijui wenyewe wanajua nini, sielewa.
Ah, kwa shetani.
Katika hizo issue zao basi ikabidi nipelekwe.
Mm.
Nimefika kule, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Unajua mimi kidogo sijasoma sana dini, lakini na imani sana na dini. Nimefika pale watu wanashindwa kujua, labda nionyeshe shirki. Shirki ukimnuia mtu, shirki si kwa kujitengeneza wewe, ni vitu viwili tofauti. Watu wanashindwa kuelewa.
Tofauti.
Mm.
Watu wanaweza wahukumu, wanawahukumu watu kupitia kazi zao.
Shirki.
Ndio.
Mganga ni daktari kama daktari wengine.
Ndio.
Lakini kibaya zaidi, shirki inakuja pale kwamba mimi naenda Rashida Wanjara sitaki afanye nini?
Afanikiwe.
Afanikiwe
Yes, ile ndio shirki.
No.
Lakini kama unakwenda kwa ajili maisha yangu mimi nijitengeneza mimi kama mimi mwenyewe tu, maisha yangu yaende kwa mazuri, siendi kwa
kwa mazuri.
Kujiombea dua.
ajili najiombea dua, najifanyia hivi, pale hakuna shirki.
Ndio.
Sisi tunaelewana?
Mm. Ndio.
So nilipofika pale nafsi yangu ilikataa. Nikasema nipelekeni Tanga. Mimi chochote kinachotokea, chochote nikiumwa leo naambia.
Nyumbani kwanza.
Pelekeni Tanga nyumbani.
Nikaenda zangu Tanga kimya kimya.
Mm.
Nilipofika Tanga, twende si kwa mganga, nikamwambia jamani, sitaki mganga, sitaki mchawi. Nipelekeni kwa ustadhi.
Mm.
Mwalimu ambaye anasomea hivi vitu.
Do.
Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, tukaenda. Yule mwalimu kweli alinisomea dua mpaka kile kitu kikafanyaje?
Kakata.
Kikaisha.
Kikaondoka. So nimeenda kweli, na kweli nilikuwa naenda kwa nia kwenda kufanya nini?
Kujitibu.
Kujitibu.
Jitibu.
Lakini mwisho wa siku nafsi ilikataa. Ikasema hapana, ondoka hapo nenda kule.
Mm.
Kweli nikaenda, yule ustadhi akanifanyia dua, alhamdulillah, nikafanya nini?
Ukapona.
Kila kitu ni imani.
Ukapona.
Hata ukienda kwa mganga kama huna imani huwezi
Ndio.
Huwezi
Huwezi
kupona.
kupona. Ya, kweli.
kupona.
Kila kitu ni
Na huwezi kufanikiwa.
Imani.
na huwezi kufanikiwa.
No.
Ndio.
Lakini mimi naapa kwa Mungu, mganga wangu sana mimi ni kitabu.
Kitabu.
Ah, okay.
Yes.
Okay, sawa.
Kumwomba Mungu dua hizo.
KIVURANDE, wewe hauna wivu na mtu yoyote kwenye maendeleo, kwenye swala zima la maendeleo, hiyo kitu haipo, si ndio?
Mimi sina wivu.
Ah, okay.
Yes.
Kazi zako sasa hivi tu zikoje? Yaani sasa hivi tujiandae na nini kutoka kwa KIVURANDE?
Kuna katikati hapa kuna nyimbo niliachia kama ya harusi hivi, nilifanya kama kufagia uwanja kwa sababu nimekaa muda mrefu, takriban miaka hata miwili sijarekodi, sijaachia nyimbo, japokuwa nyimbo niko nazo.
Mm.
Lakini sasa nikasema kwamba hii acha isafishe tu, fagie uwanja, then mwisho wa mwezi wa 7 sasa ndo naachia nyimbo zenyewe rasmi. Na nipo katika process ya video, nishafanya kila kitu.
No, okay.
Ndo nakuja kuachia nyimbo tena ili mashabiki wangu wajue kwamba huyu mtu yupo.
Yupo.
Ndio maana nikaachia ile kwamba jamani mimi nipo, sijana nini, niliamua tu kutulia, mambo yalikuwa mengi.
Tulia kwanza.
Lakini sasa mwezi wa 7 Mungu akijalia,
Inshallah.
Watu tufunge mikaja sasa.
tena ni nyimbo kali mno, naomba watu wanipokee na waipokee nyimbo vizuri sana, ni nzuri mno. Na, yani siku nianze
Mtupe basi kionjo kidogo.
Kionjo tu.
Tuonjeshe.
wasije wakarekodi,
Au hawaibi bwana.
Studio tulikuwa kidogo tuchangamshe.
Au unajua wanaweza kachukua vibwagizo.
wasije wakanania kwenda wakarekodi.
Amna bwana, tupe
Hawawezi.
Umeelewa?
kidogo.
Basi ukiachilia
Kama hivyo na nyimbo ambayo inatoka sasa hivi nakwambia hali yangu naijua mwenyewe. Si umeelewa?
Mm.
Sihitaji dokta.
Ndio.
Hali yangu
Naijua mwenyewe.
Najua mwenyewe.
usione napendeza, usione na nawiri,
Mm.
Tena.
Ndio.
hali yangu naijua mwenyewe, hali yangu naijua.
Mwenyewe. Halo.
Hey.
Usione na nawiri, usione napendeza, usione na nawiri,
Aha. Mama.
Weye.
Wewe.
hali yangu naijua mwenyewe, hali yangu naijua mwenyewe.
Najua mwenyewe wewe.
Eya, eya, eya.
Tena.
Nikila chakula kizuri, vipi nyinyi mwaumia?
Mm.
Hata nikilala pazuri, vipi nyinyi
Tena.
Ninyi mwaumia.
mwaumia?
Wapi Rashida?
Mwaona choyo mwaona
We.
Wanjara.
choyo,
Wapi
Ndio.
mwaona choyo, mwaona
nini? Aha.
Nacho
choyo, hali yangu
Tena.
unaijua mwenyewe.
naijua mwenyewe. Hebu tuitikie hapo tena.
Hatari.
Haya.
Hali yangu naijua
Hali yangu naijua,
Mwenyewe.
mwenyewe.
hali yangu naijua mwenyewe,
Makofi basi.
Hali yangu naijua mwenyewe.
hali yangu naijua mwenyewe.
Hali yangu naijua
Hatari.
Umesikia kazi hiyo?
mwenyewe.
Pambe.
Wacha we pambe.
Hii pambe.
Hatari sana.
Usione napendeza, usione na nawiri, usione inavutia, hali yangu naijua.
Ipambe. Tena. Mama. Tena naijua mwenyewe.
Hatari.
Maanake hiyo ni ujumbe. Usimuone Rashid anapendeza, usimuone Dini anapendeza,
Hii pambe. Ndio.
Anapendeza.
Ndio.
usimuone Esther anapendeza
Muone Esther anapendeza.
Hali yangu naijua mwenyewe.
Hali yangu naijua mwenyewe.
ukamuona ana hela nyingi, labda sijui ana masponsa na nini. Kila mmoja analia na
Jua hali yake.
Kama anachukua kausha damu mimi.
Ndio.
kila mtu mwenyewe anajua hali yake.
Hali yake.
Naijua mwenyewe.
Hali yake. Kila mtu anasema na nafsi yake.
Usiumie na riski ya mtu.
Hiyo nyimbo naomba usiimbe sehemu yote nyingine watu wasije wakakuchukulia.
Lisikuume.
Maana yani pambe.
Kwa kweli. Pambe.
Umeisikia?
Pambe.
Na tunaisubiri kwa hamu.
Pambe pambe. Tunaisubiri kwa sana.
Tunaisubiri kwa hamu. Na tutaipiga hapa hapa 92.5 utaisikia.
Yaani wewe wiki hii tu naomba yani ije tuje tuizindue hapa.
Video kwenye video. Kwenye video nitakuwepo by the way.
Ndio.
Mashaallah.
Nini kweli?
Nitakuwepo kwenye video.
Lakini
Kweli.
Kabisa.
hiyo haitolewi kwanza.
Haya.
Ah, inafanywaje?
Alafu kuna nyingine ndio inatoka.
Inatolewa ipi?
Ipi tena? Tuonjeshe.
Sasa tena mbona unaanza kutuonjesha?
Jamani, changanya Kivurande.
Unatuonjesha tukatisha utamu. Mbona hivyo tena sasa?
Unatupa utamu afu tena utamu unaurudishia kwako
Tuelewe kitu.
Inayotoka inakwambia, inayotoka inakwambia laiti ningejua.
inahusu.
Tupe kidogo.
Hiyo right ningejua.
Laiti ningejua tamu ya pipi mate yako, nisingejisumbua nikaikosa
Nisingeolewa na wewe.
Ah?
furaha yako.
Tena.
Laiti ningejua mate ya pipi sijui.
Atuonyeshe kidogo.
Mwenzangu.
Inatosha, tusitoe sana.
Tusitoe sana.
Sasa nyimbo ninazo nyimbo nyingi, lakini pia ukaacha hiyo, kuna nyimbo ambayo yani na nyimbo kama nne ambazo safari hii ndani ya mwaka huu.
Jamani, Yaani sema una albamu nzima yani.
Lakini pia nikaja wale watu wakiwakata nao pia sikuwaacha.
Ndio.
Kwa sababu simeenda kwenye mduara, nikarudi hapa sasa kwenye ile nikaja nikaambia watu pata wewe, pata wewe.
Ndio.
Pia hiyo nayo ipo.
Inaitwa
Sio umeelewa?
Pata wewe, hebu nipe kwanza.
Pata wewe.
Pata wewe, pata wewe, pata wewe.
Ngoja yaanze. Pata wewe. Wewe.
Aha.
Wamwambia mwari wangu mjinga, mwari wangu si mjinga, mjinga wewe.
Mwinga, mwili wangu si mjinga, mjinga wewe.
Mwali wangu si mjinga, mjinga wewe.
Hiyo naipenda mjinga wewe. Twende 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 tena.
Pata wewe, pata wewe.
Twende, pata wewe,
Wamwambia
Pata wewe,
pata wewe.
pata wewe.
pata wewe, pata
Wewe.
Tena.
wewe. Pata wewe, pata wewe, pata wewe.
Pata wewe, pata. Pata
Wamwambia mwari wangu mlevi, mwari wangu si mlevi, mlevi
Mwezi mwali wangu si mlevi, mlevi wewe.
Ehe, wewe.
wewe.
Weye weye.
Wamwambia mwari wangu mjinga, mwari wangu si mjinga, mjinga
Mwali wangu we. Mwali wangu si mjinga, mjinga wewe.
Mjinga wewe.
mwari wangu si mjinga, mjinga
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 wewe.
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 Oe mama, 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 ya, ya.
Pamenoga jamani, pamenoga huko.
Mama ya, mama ya, ya, mama ya, ya.
Mama ya
Walinambia msungo, kumbe ni
Tena.
We mwali mlombo
mrombo. Unyago hapa Mikocheni, katapishwa mara mbili, katapishwa mara
we
Tena.
mbili, katapishwa mara mbili.
mara mbili mara mbili ya
Namtaka mama ya, wala hamtomjua, wala hamtomjua, wala hamtomjua.
mtomjua.
Tena.
Manyakanga wamekwisha unyago wa ukimbia. Shamaliza.
Hatari sana, hatari sana.
Hatari.
Umeelewa?
Tumekuelewa Kivurande.
Ndio.
Kivurande leo jamani katurudisha.
Haikuwa stahiki kutoa nyimbo zangu, lakini nimefanya tu kwa nini?
Katuchangamsha
Kwa sababu bado hazijatoka.
Kwa upendo. Okay, sawa.
Kwa ajili ya upendo.
Yani midadi ile.
Na okay. Kwa mashabiki zako Kivurande, maana tunaona tumekuchukulia sana muda wako na una mambo mengi.
Wala maana nasikia raha mpaka natamani hata siondoke.
Leo kipindi chote leo kakichukua Kivurande leo.
Kabisa kabisa.
Na muda nusu ndo muda unaelekea mwishoni.
Na sio shida zetu, raha hizi. Na wasikilizaji pia wanasikia wanapata raha, si ndio jamani?
Tupe yes, tupe maneno kwa mashabiki zako Kivurande, lakini bila kusahau naomba neno moja tu kwa wale wote ambao wanachukua, ingawa hauna neno baya, kwa hauna wivu, hauna maumivu, lakini nataka tu uwape neno wale ambao wanatumia vionjo vyako hasa wanapofanya kazi.
Tupe.
Yes. Mimi ninachotaka kuambia tu wavitumie kwa maadili, wasitukane.
Ndio.
Kwa sababu mimi ndo mwanzilishi wa hii kazi.
Ndio.
Wakifanya wao naonekana mimi, wananiharibia mimi kazi. Kwa sababu tayari mimi nina tofauti na wao. Mimi ni mtu mwingine, wao ni watu wengine. Na kwa sababu mimi nina hatua fulani ambayo nishafanyaje?
Ndio.
Nishaipiga kwamba kuna watu wananiangalia na kuna watu wananifuatilia. Wachukue vile vipande, waimbe katika maadili. Waache uchafuzi wa maadili. Kwa sababu maadili ndo kila kitu. Kuna watoto, kuna wazee, kuna kila kitu. Naomba tu wasifanye vitu ambavyo vitakuwa ni vigumu kwenye jamii.
Ndio.
Hicho tu ndo nachowashauri.
Okay.
Neno moja pia kwa Mzee wa Ngenga pia unamwambiaje?
No comment.
Nice anachukua vionjo vyako?
No comment. Kwa sababu umezungumzia masuala ya hiyo, mimi nimezungumza tu kwa wote.
Okay, general, okay, sawa.
Yes.
Kwa mashabiki zako pia.
Kwa mashabiki zangu sasa nawaambia kwanza nawapenda. Sawa?
Ndio.
Na walove.
Ndio.
Sana sana.
Lakini nachowaomba kwamba kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi.
Ndio.
Tena.
Sawa?
Mimi ni kijana wao, mimi ni mtoto wao.
Mm. Ndio.
Kama nimewakosea basi wanisamee, kwa sababu pia hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu.
Mm.
Mkamilifu kweli.
Ndio.
Hata wao pia wanakosea.
Wana mapungufu yao ya.
Inawezekana mimi nina mapungufu nayafanya bila kujijua, maskini.
Ndio.
Ndio.
Kama kuna mtu amegundua nina mapungufu fulani, anifuate aniambie, Kivurande kuna moja mbili tatu.
Mm.
Ndio binadamu unatakiwa nini?
Ndo uwe hivyo.
Ulivyo.
Uwe hivyo. Mimi sijakamilika.
Ndio.
Chengine, waendelee kusapoti kazi zangu ili niweze kutoa kazi nzuri zaidi, kwa sababu bila wao siwezi
Mm. Mm.
Mm.
kufanya kazi nzuri. Bila kampani yao siwezi
Kabisa.
Mm.
kufanya
Vizuri.
Vizuri.
kazi nzuri.
Ndio.
Naomba wapende kazi zangu, wafuatilie kazi zangu, wanunue
Mm.
Mm.
kazi zangu, wasapoti kazi zangu, na waahidi
Mm. Mm.
Mm.
kuwapa zawadi kila siku,
Okay.
Mm.
iwe ya mahaba, iwe ya maisha.
Okay.
Mm.
Asiyejua kurai si mlezi wa mahaba.
Kabisa.
Ndio.
Tena.
Si
Mm.
Ndo
tunaelewana?
Tunaelewa.
kashasema baba jamani.
Lakini pia chengine nishukuru uongozi mzima wa Mjini FM kwa kunitambua na kunithamini na kuniita hapa, na pia
Mm. FM ndio. Mm.
Ndio.
nikatambua kuheshimu kwa sababu mnaniheshimu, na maana tunaheshimiana.
Ndio.
Kweli.
Na tunapenda kazi zako si.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Nikushukuru Rashida mwana wa Njara.
Mm.
Ndio.
Wewe ni mtu wangu, tumeanza long time sana, tunajuana.
Ndio.
Lakini pia nikushukuru
Ndio.
Dini.
Dini.
Mm.
Aha, sijajua dini gani, lakini naomba
Hivyo hivyo.
Mhm.
nikushukuru pia kwa kupoteza muda wako na kuona umuhimu wangu.
Yeah. Kando asiyepoteza hata kidogo Kivurande.
Sio umetupa raha tu, umetuchachua leo.
Lakini pia nikushukuru Esther
Esther.
Yes.
pia kwa ujumla na uongozi mzima wa Mjini FM kwa
Mm. Mm.
Ndio.
kuniona kwamba leo tunamhitaji mtu fulani na aje tufanye naye interview.
Ndio.
Kabisa.
Nayo jua ni nyota.
Ndio.
Ndio.
Nyota.
Si umeelewa? Ndio maana nilipopigiwa tu simu ya Rashida jamani nikasema mimi natoka mkoani.
Tena. Kasema ngoja niende.
Hata kuoga siogi.
Nyota imesimama.
Lakini ofisi si umeiona ofisi ilivyokuwa pambe kwanza.
Pambe.
Oya.
Mhm.
Mjini tumepaona mjini kweli kweli au?
Hapa kweli wanaorudi mjini yani wanaorudi yani mjini nasemaje?
Sema basi mjini kweli au mjini feki? Hebu ongea hapo.
Huyo
Mm.
Hebu kwanza ni mic kwanza.
sio.
Hebu kwanza mic, hebu ongea kwanza.
Huyo sio.
Mhm.
Huyo manager.
Tupe tupe.
Mhm.
Nasemaje? Hili ni bonge la studio.
Hatari, pambe.
Mjini kweli. Mimi sio nilipoingia mara kwanza nimesikia.
Tena
Sio
Ndio.
umestuka eh.
kichochoro cha studio.
Ndio.
Hatari.
Halo, pambe.
Hii kama sebule.
Waambie Kivurande, waambie.
Waambie wajue.
Si umeelewa? Sio kichochoro
Sitting room hiyo.
Mhm.
cha studio. Hii ni kama sebule.
Wewe.
Ni hatari.
Furu kujiachia, hewa nzuri.
Ndio.
Baba, hata harufu ya jasho hatusikiaje.
Na ukitoka nje bahari ile pale.
Halo.
Maana kuna studio nyingine, maana kuna studio nyingine tukisogeleana hivi
Upepo unausikia. Vimibano.
Hatari bibi.
Jasho.
Mara ukiingia wengine studio mendo anatembea.
udhaifu wa mtu unaojua.
Mpishane kwanza. Ndio.
Lakini mashallah nimefika studio kwanza safi, kubwa, ya
Mm. Ewa.
Ndio.
Mm.
kisasa, yani ni nzuri.
Ewa. Mm.
Mashallah, hongereni sana.
Asante
Asante,
Asante
sana.
asante sana.
Sana sana sana.
Karibu sana pia.
Nimefurahi,
Na sisi tumefurahi
Mhm.
nimefurahi zaidi ya sana.
pia.
Okay.
Na sisi tumefurahi sana Kivurande.
Tumefurahi.
Upo ndugu yangu eh?
Nipo nyonyo.
Upo titi
Nipo.
Wadamu, udugu wa damu
eh?
Hatari.
tena.
Unawacha na hiyo unaambia aliyekuazima wigi naye kaja kwenye shughuli.
Umeona
Ukimwacha Rashida basi mtu anakuwa ana chuki zake
Alifanyaje? Alifanyaje?
Ule mwazima
binafsi.
Naye kaja kwenye shughuli.
wigi naye kaja kwenye shughuli.
Ah?
Yaani ni yani kama
Dini utajuaje maneno yetu ya mtoto mdogo?
Uliomwazima wigi naye kaja kwenye shughuli, sijui umeelewa.
Mambo ya wachesomo.
yani wewe kwa mfano nimekuazima wewe wigi afu umekuja tena kwenye shughuli.
Kwenye shughuli ehe.
Yani
Jamani, nataka macho yako.
Utajua hujui.
Maneno
mwenye wigi mwenyewe anakuangalia kwenda chooni unataka kucheza unataka. Mwenye wigi kaa chini.
lakini kumbe anakuangalia tu
Umekaa tena.
Wigi sio lako.
na nakuchora tu
Mwenzangu.
Anakuchora.
unavyolifanyia pambe.
Ndio maana sio unaona kwenye ile shule wengine wasiocheza
Unavojishongondoa.
Mm.
ukasema labda ni ustaha au maarufu hawapendi wananata.
Ukajua matakwa yao, kumbe wenzio.
Kashamuona mwenye wigi yuko kando.
Wapiga nalo snap chora tu.
Anaogopa. Unatamba nalo vipi?
Mapya hayo jamani. Yaani maarifa mapya.
Unatamba nalo vipi?
Unatamba nalo vipi? Hebu niambie wewe. Somo, hebu niambie somo.
Wewe mwenzangu si uwezi ndugu yangu.
Kwa hiyo unajifanya kama una malaria vile.
Ndio kwanza umekaa unajifanya una dozi siku hiyo.
Umekaa.
Lakini kuna watu wanatamba na vitu vya watu utafikiri vyao, wamevivalia njuga utafikiri wamevikamata wao.
Una dozi.
Sasa si wenyewe ndio wanakuwa hawapo.
Hao ndio fahamu.
Wenye si hawapo.
Ndio wakiwepo sasa ndio utatamba.
Hapo.
Wewe kuweza.
Unatambaje sasa?
Kwa hata kufanya hivi ufanye.
Unafanyaje?
Ufanyi shoga yangu.
Hata kuchukua snap unachukuaje?
Ndio kwanza unajifanya, ndio unajifanya siku hiyo ndio unajifanya kama ndio una dozi kwanza, unaangalia mchezo.
Hata kuposti uwezi.
Jamani.
Unaangalia kule mbele mitunzo inaendaje ya watoto wa kimjini.
Ananiona, ananiona.
Hatari.
Asante sana Kivurande kwa muda wako, na sisi tutakuwa tunakuhitaji, yani tutakuwa tunakuhitaji mara nyingi sana kwa sababu tunaamini una kazi nyingi sana, na kama ambavyo umesema una kazi mpya
Mm. Mhm.
Tutakuwa tunahitajiana.
nyingi. Kwa hiyo tutakuwa tunakuhitaji, tunahitajiana.
Ndio. Tunahitajiana. Yeah.
Ndio, na sisi tuna support yani mziki mzuri, tunamsupport kila mtu.
Na yes.
Hatuchagui wala hatubagui.
Aha.
Ndio.
Na ukiwa na chochote kile Kivurande, usisite kuja Mjini FM.
Hapa nyumbani tayari.
Hapa ni nyumbani kwako, yani kwetu ni kwako, kwako ni kwetu, sawa eh?
Ni kwetu ni kwako.
Kwa hiyo chochote kile ujisikie uko nyumbani, chochote kile
Ndio maana.
Mm.
Unajua, yani hakuna msanii kama hakuna media.
Unakaribishwa.
Ndiyo kabisa.
Hakuna media kama hakuna Ni vitu ambavyo
msanii.
vinaendana.
Ukimwona msanii analeta kiburi kwenye media, Muangalie mara mbili, huyo ni mshamba.
Mshamba. Mshamba.
Okay. Basi sawa Kivurande, tunakuacha na nyimbo yako pamoja, alafu tutarudi baadaye baadaye, msikilizaji wa 92.5 Mjini FM.
Ewa.
Kwetu leo.